Kutoka kwa mbunge wa kuteuliwa Humphrey Polepole ambaye alishawahi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Amelalamika leo akitoka safari yake ya Manyara, alikuwa ameenda kuwatembelea vijana, amerudi nyumbani amekuta hali ya sintofahamu, amekuta nyumba yake imevunjwa na watu wameingia ndani na kupekuapekua baadhi ya vitu na wameiba TV, yani nyumba imeachwa varangati, yani haieleweki, vitu vimetupwa tupwa ovyo, vitu vimechukuliwa baadhi, yani amelalamika sana kwa kitendo hicho na ameendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yoyote ambayo imejitokeza katika nyumba yake, na ameshare clip ambayo inamuonyesha kabisa akilalamika na akionyesha mvurugiko wa vitu vyake au mvurugiko wa nyumba yake jinsi ilivyovurugwa.
Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameweka, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niliyoikuta.
Ebana, sisi kama Digital Magazine tunakusii gusa kengele ya kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.